Bei ya mafuta katika mikoa ya kanda kaskazini huenda ikashuka baada ya serikali kuruhusu uingizaji wa shehena ya mafuta kupitia bandari ya Tanga. Kutoka Tanga, Hassan Hashim anaarifu.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA Felix Ngamlagosi wakati akizungumza na waandishi wa habari katika hafla ya uzinduzi wa uingizaji wa mafuta kupitia bandari ya Tanga. Amesema mikoa ya kanda ya kaskazini ambayo awali ililazimika kufuata mafuta jijini Dar es Salaam itanufaika kwa kupata mafuta hayo kwa haraka kufuatia uamuzi huo wa serikali wa kushusha mafuta mkoani hapa.
Ni kwa kuilisha Tanga yenyewe, lakini mikoa pia ya jirani na hata mikoa ya mbali, kwa sababu usafiri wa reli sasa nao utafufuka, na kama mlivyoona hayo mabehewa, maana yake ni kwamba usafiri wa treni utakapokuwa umeanza, basi usafirishaji wa mafuta unakuwa rahisi zaidi.
Awali akizungumza na wadau wa mafuta, mkuu wa wilaya ya Tanga Abdullah Rutavi amesema uamuzi huo wa serikali umekuja baada ya kuridhika na miundombinu ya upakuaji wa mafuta katika bandari ya Tanga na kwamba fursa hiyo itaongeza uchumi kwa wananchi wa mkoa wa Tanga.
Na sisi tunashukuru sana kwa serikali kufanya maamuzi haya ya kwamba Tanga sasa itumike kwa kazi hii ya kupokea mafuta.
Meli hiyo ya mafuta itashusha jumla ya tani 21,000 ikiwa ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 3 tangu serikali kuzuia upitishaji wa mafuta katika bandari ya Tanga. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.